Yes, hapa ni geti la kuingilia hapa uwanja wa Azam Complex ambao uko Chamazi jijini Dar es Salaam, na leo ni siku ambako tamasha la AZAMKA linafanyika hapa, ikiwa ni siku maalum kabisa kwa ajili ya kile ambacho kinafanyika hapa na klabu ya Azam FC, matajiri wa Dar es Salaam. Na mapema kabisa unaweza ukashuhudia namna ambavyo hali ilivyo hapa upande huu wa geti la kuingilia. Lakini vile vile unaweza ukaona idadi ya watu ambao wamejitokeza upande huu. Ukitazama vizuri upande wa mbele unaweza ukashuhudia kuna eneo maalum ambalo limetayarishwa kwa ajili ya zoezi la kuweza kupiga picha na kadhalika, ambako zinaonekana picha hizi za baadhi ya nyota wa kikosi cha Azam FC. Na gumzo kubwa ni namna ambavyo timu hii imeweza kufanya sajili za maana kwa msimu huu, na baadhi ya waandishi wa habari na wachambuzi wa soka wamenukuliwa wakisema kwamba huenda ukawa ni msimu ambao Azam FC wakawa wamedhamiria kuweza kupata ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Na tayari timu ya Mpenja TV iko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha wewe juu ya kila nukta ya jambo ambalo litakuwa linachomoza kutokea hapa. Jambo la msingi zaidi ni kuhakikisha unakaa karibu na mitandao yetu ya kijamii, Instagram kama Mpenja TV underscore, YouTube at Mpenja TV. Subscribe, weka notification on hapo, kwa sababu mambo mazuri yatakuwa yanakujia kutoka hapa Azam Complex Chamazi. Na kilele cha shughuli kitahitimishwa na mchezo wa kirafiki. Nafikiri unafahamu ukubwa wa klabu ya Azam FC na ukubwa wa klabu ya Zesco United ya Zambia. Ni timu mbili kubwa ambazo zinakwenda kukutana leo kwenye kilele sasa cha kuhitimisha shughuli yenyewe ambayo imeanza mapema kabisa asubuhi kama ambavyo ratiba ilitolewa na kuarifiwa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC Bwana Thabiti Zakaria Chumwi, maarufu zaidi kama Zaka za Kazi ama wanasema Google inayotembea. Alitoa taarifa hizo mapema kabisa. Kwa hivyo wewe ambaye uko nyumbani haujachelewa sana, unaweza kusogea, maana yake burudani ziko nyingi, burudani ni kubwa, na burudani ya muziki itasimamiwa na msanii kutoka record label ya Next Level. Huyu ni Rayvanny, Vanny Boy wanamuita, na sasa hivi anajiita Azam Boy. Atakuwepo kwenye kutumbuiza na tayari ameshasikika akiwa ameachia kibao maalum kwa ajili ya Azam FC. Kwa hiyo jambo la msingi ni wewe kukaa karibu na sisi, na pengine ukipata nafasi usogee hapa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon. Gavas John yuko nyuma ya kamera. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, mabingwa wa masuala ya ulinzi, na daima wanahakikisha kwamba unapata ulinzi binafsi kwa ajili ya kampuni kwenye shughuli ama kama ni safari, na wao wanapatikana Instagram kama K4S Security. Tunao vile vile Mapembe Lokago, hawa ni mabingwa wa bahari, wanasafirisha bana. Vipi unatuharibia kazi bana? Wanasafirisha mizigo yao kutoka China na kuja Tanzania, na jambo la msingi zaidi ni kuhakikisha unawatafuta na jambo lao linakuwa jema zaidi. Na tunao vile vile Josen Traders, hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi na wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Na jambo la maana ni kwamba wanatoa nafasi kwa wateja kuwekeza kidogo kidogo kwenye akaunti ya kampuni. Ndani ya miezi mitatu ukikamilisha, wanakupa mzigo wako na huduma ya usafiri wao wanaigharamikia ili kuhakikisha jambo lako linakaa vizuri zaidi. Tunao vile vile Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vya aina zote, na Robi Sportswear wao wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, jirani na sheli ya Big Bone. Tunao Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji rasmi kabisa wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons, na maduka yao yanapatikana Tanzania nzima. Ndambo UPVC and Glass, hawa ni wauzaji wa bidhaa zote za PVC na wanatengeneza vile vile madirisha na milango ya aluminium. Wanapatikana Goba njia 4 Dar es Salaam, na Instagram watafute kama Franco_Ndambo. Ukiangalia eneo hili lina idadi kubwa kabisa ya watu, na kinachoendelea hapa watu wanapata huduma tofauti tofauti. Unafahamu kwamba Azam FC wamekuwa wakijinasibu kwamba wao ni timu bora ambayo inajihusianisha moja kwa moja na bidhaa bora. Kwa hiyo unaweza ukaona masuala ya Azam Pesa na vitu vingine tofauti tofauti. Tutajaribu kuangalia namna ya kupata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa matajiri hawa wa Dar es Salaam Azam FC ambao tayari wameshafika hapa. Watuambie hisia zao, maoni yao na matarajio yao kuelekea shughuli hii ya leo. Na baadhi yao hapo utazungumza naye. Yuko brother hapa amepiga zake earphone. Bana bro, vipi bwana?
Safi, salama tu.
Salama? Kwema bwana.
Kwema kwema.
Wewe unaendeleaje?
Mimi niko poa kabisa.
Bwana umeazamka?
Kabisa yani kama mimi naitwa Maulidi.
Wewe unaitwa nani bwana? Maulidi. Bwana AZAMKA kwanza unaionaje? Wewe ndo unaanza au umeanza mapema kwenye jogging?
Mimi ndo naanza saa hizi, maana nilichelewa kidogo, ndo naanza saa hizi kufika maeneo haya.
Na matarajio yako yakoje kwenye shughuli hii?
Matarajio yangu ni kuona burudani iliyokuwa nzuri kwa maandalizi yaliyokuwa mazuri, kwa natumaini tutaenjoy.
Unajua mnakutana na nani?
Zesco.
Zesco vipi, unawahofia?
Ah, siwezi kuhofia, sisi tuko nyumbani. Nahofiaje? Sisi tuko nyumbani bwana, tuna washabiki wengi, tuna hali nguvu mpya, tuna wachezaji wapya, tuna kila aina ya sifa kujisifia. Kwa hiyo sidhani kama mtu anajiandaa kufungwa akiwa nyumbani au kuzidiwa chochote kile.
Wanasema hawa kina Tape Dinho, kina Kipre Junior kama vile mmedhamiria kuchukua ubingwa.
Hamna mtu, sisi hapa ni kipigo tu.
Hawa si wachezaji wenu sasa?
Ndo nasema kwamba sisi tumejipanga vizuri, na kwambia sisi hapa walokuja wote ni kipigo tu.
Kwa hiyo hata wale wa Kariakoo wajiandae kule.
Kariakoo hamna mtu.
Kule kuna Simba na Yanga kule.
Hakuna mtu, mimi naona kuna magorofa tu kule. Hakuna kitu.
Boli liko huku.
Huku ndo kila kitu.
Bwana mimi nakushukuru mwanangu.
Kwa wajiandae, yani wajiandae.
Poa poa.
Wanachapika vibaya.
Nakubali mwanangu.
Ah, pamoja.
Poa. Kuna jamaa mwingine ametua zake na boda hapa. Ni aje mzee?
Wema kama kawaida.
Kama kawaida. Bwana umeazamka?
Eh.
Bwana vipi kwanza leo shughuli unaionaje mpaka sasa?
Shughuli mzuri.
Imefana.
Eh.
Hawa Zesco United ndo wanaenda kuifanya sherehe ifane au wanaweza wakatia mchanga tena kwenye nani?
Haiwezekani kutia mchanga. Anakufa. Haiwezi katokea kama siku ya wananchi.
Kwamba wananchi shughuli iliharibika.
Iliharibika.
Na wananchi wenyewe nasikia wanawatamani kweli nyinyi.
Haiwezekani. Siku zote wanatumia ujanja ujanja tu, lakini hatuwezi.
Kimpira hiyo.
Kimpira sina mwaga baba kwake taifa.
Au hii jeuri ndio umesikia kina Tapedinho kwamba kina Kipre Junior wanaopiga mwingi kweli huko.
Hamna. Sisi siku zote tupo vizuri.
Na kambi mliweka
Tuliweka Misri.
Egypt huko.
Ya.
Kwa mbele mbele, mambo ya mbele.
Hawatoki.
Mwanangu mimi nakushukuru sana. Wewe mchezaji gani unatamani sana kumuona leo?
Hapo. Mimi wote kama alivyorudi Dinado alikuwa majeruhi na wengine wengine vile vile.
Kwa hiyo ukiwaona wewe roho yako burudani.
Kabisa.
Bwana fresh.
Haina shida.
Bwana na wewe umeazamka? Mambo yote fresh. Kama kawa. Haina noma. Poa. Bana tumezungumza na ndugu yetu ametuambia juu ya namna ambavyo anaamini kwamba mambo yatakwenda kutokea kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujitokeza hapa. Na kubwa zaidi najua utakuwa unatamani kuweza kujua nini ambacho kitakuwa kinatokea ndani. Na sisi tunatoka hapa sasa hivi kwenda ndani kwa ajili ya kuweza kukupa picha ya kile ambacho kinajitokeza. Kabla hatujaenda ndani, kuna shabiki wa Azam kala skafu hapa. Mzee wangu vipi bwana? Kwema?
Kwema kwema.
Uko sawa sawa?
Nipo sawa.
Uzima upo?
Uzima upo, nashukuru.
Bana imekuwa siku nyingi hatujaonana.
Ndio.
Na leo umeona umetinga skafu, kofia, yani umeazamka.
Kama kawaida leo siku yetu, leo siku yetu.
Umeazamka?
Tumeazamka. Leo siku yetu bila wasiwasi.
Hivi kuazamka hii mnamaanisha ndo mnatangaza za ukubwa wenu yani?
Ukubwa wetu sisi tumetangaza miaka mingi. Miaka mingi. Sema kwa sababu tu ligi ya Bongo hapa ni ya timu mbili. Ndio maana unaona kama vile nani, lakini sisi tunajulikana miaka mingi tunafahamika.
Kwa ndo mmerudi sasa mnakuja kuchukua ndoo.
So tumerudi, sisi tupo miaka yote tupo.
Ndoo hamjachukua.
Na kauli mbiu ya msimu huu manake huu mwaka wetu sasa, zamu yetu. Leo AZAMKA, lakini kauli mbiu yetu ni mwaka wetu sasa.
Kwa jamaa wa Kariakoo wajipange hapa.
Wenyewe wanaona hata usajili uliofanyika unaonekana. Walivyosajili Simba, walivyosajili Yanga na walivyosajili Azam, kila mtu anaona.
Na bana hilo unaongea hilo la kweli. Nimesikia watu wameanza kutabilia tabiri mambo ya ubingwa.
Kila mtu anaona. So kutabiri inaonekana, ubingwa unaonekana. Na hii zamu yetu sasa hivi.
Nani unatamani sana kumuona mchezaji mpya?
Kuna beki moja anaitwa Malik Ndoe. Yule namkubali sana, natamani nimuone.
Chuma hicho.
Malik Ndoe, kuna Isa Ndala. Hao wote natamani niwaone pia.
Basi mimi nakushukuru sana, kila la heri.
Tupo pamoja.
Bana, huyu ni moja kati ya mashabiki wa Azam FC ambao tayari wamejitokeza hapa na yeye anakwenda ndani. Endelea kukaa karibu na sisi, na sisi tunakwenda ndani pia kwa ajili ya kukupa picha ya kile ambacho kinajitokeza huko. Kaa karibu na sisi.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.